Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Msalimu mwenzako na umwambie karibu katika ibada ya kwanza. Toa kitabu chako, toa kalamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa hii siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ametuamsha wazima pamoja na jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mama Marigho, mama wa watoto wanne na mume mmoja. Haleluya. Kama humjui mume wangu, ninafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikitembea na wanangu ninafanana nao. Akitembea na watoto wake anafanana na watoto wake. Haleluya. Ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo ninatamani kusema na moyo wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kusema na nini? Moyo wa mwanamke. Haleluya. Tumsifu Yesu. Mwanamke ni nini? Ama mwanamke anamaanisha nini katika kanisa? Haleluya. Mwanamke anamaanisha nini? Amen. Dada Elena, ubarikiwe sana. Kichwa cha neno ni mwanamke mjenzi ama mwanamke mwenye hekima. Haleluya. Tusome kitabu cha Mithali 14:1. Haleluya.
Mithali mlango wa 14 mstari wa kwanza. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliye na hekima, haleluya, huijenga nyumba yake. Mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona mwanamke aliye na hekima na mwanamke mpumbavu. Haleluya. Mwanamke aliye na hekima, iwe ni kwa nyumba yake ama ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mwanamke ni kiungo wa chakula. Ni kama vile chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kikosa chumvi ni chakula kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume hata awe mkubwa vipi, kama hana mke, amekamilika? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ajipigie makofi ile mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanamke, nataka nikwambie asubuhi ya leo, mwanamke umeumbwa tofauti na wanaume, ama una nguvu ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani nasema hivi? Mwanamke anabeba mimba miezi 9, anatembea na huyo mtoto miezi 9 ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda mahali yuko naye, anarudi yuko naye, anaketi yuko naye, analala yuko naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume anaweza kweli? Mwanamke ana mimba, ana mtoto mgongoni, ana mzigo kichwani na anatembea naye na hashindwi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni kitu cha thamani sana katika maisha ama katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliye na hekima, tumsifu Yesu. Mwanamke huyo huyo ako na maziwa fresh. Haleluya. Tena yale maziwa si baridi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anapokosa yale maziwa afya hana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yuko juu. Tumsifu Yesu. Natamani wamama wangekuwa asubuhi ya leo, lakini wao ndio wamebarikiwa na hilo neno asubuhi ya leo. Tumsifu Yesu. Mwanamke, hata mimi najisifia kuwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwanamke uliye hapa, wewe ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwamba nawadharau wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke aliye na hekima, mimi nazungumzia huyo. Haleluya. Ukiona mwanamume amefanikiwa kimaisha, kihuduma, nyuma yake kuna mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma yake kuna nini? Mwanamke tena anayejitambua, si mwanamke tu. Tumsifu Yesu. Ni mwanamke anayejitambua na anajielewa anachokifanya ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anayejitambua, anayejielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ana uzuri wake na mwanamke ana ubaya wake. Tumsifu Yesu. Kama mwanamke anaweza jenga, hata kubomoa na wewe.
Huyu. Hiyo boma inakuwa haieleweki eleweki. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke kama huyo akiwa kanisani anaweza vunja kusanyiko kwa sekunde. Tumsifu Yesu. Huyo ni mwanamke huyo. Haleluya. Mwanamke ana nguvu ingine ya ajabu. Na mwanamke anajiachilia haraka. Mwanamke anavunjika haraka. Tumsifu Yesu. Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanangu uliye hapa, kama una mwanamke mtunze huyo uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Mtunze huyo uliye naye. Hautapata mwingine, ni huyo huyo. Hata kama utamwacha kwa mwingine, hatakuwa kama yule. Tumsifu Yesu. Huyo huyo size yako huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni size yako hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Usimwone mwanamke ati kwa vile neno linasema kwamba tu dhaifu. Hapana. Si dhaifu, dhaifu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anayejitambua yeye si dhaifu. Mwanamke asiyejitambua ndio dhaifu. Na sasa usitumie dhaifu ukasema unajua wanawake ni dhaifu. No, sema mimi mwanamke ni dhaifu, useme wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio dhaifu, si watu wadhaifu. Wako wanaojielewa, wako wasiojielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanipata kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mjenzi. Haleluya. Mwanamume anaweza jenga nyumba akiwa peke yake kweli? Anajenga nyumba akiwa kijana. Haleluya. Na akishaoa yule mwanamke kama hana plani ya kujenga, huyo mwanamume hatajenga. Kweli ama uongo? Hatajenga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akasema Adamu asiwe peke yake, nitamuumbia mwanamke msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Masaidiano sasa ni kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu, unajua mimi tumeishi sana nyumba ya kupanga, naomba tujenge. Sasa yule mwanamume anafikiria, tufanye nini? Tujenge. Tujenge nyumbani ama tujenge? Wacha tujenge nyumbani mwangu. Wewe si mwanamke mwenye hekima. Tumsifu Yesu. Tujenge nyumba, tukae, tuache nyumba za kupangisha. Hiyo ni akili ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume ana pesa, mwanamke ana pesa, si ndio? Lakini akili ya kufikiria hizo mwanamke ndio ana. Sasa wewe uliye na mwanamke ambaye hafikirii, nitasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Aliye na hekima, yeye ndiye niseme ni remote ya mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mwanamume anaweza panga bila mwanamke, labda kama hawaelewani. Tumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliye na hekima, mwanamke mjenzi, yeye ndo anatoa hizo ratiba zote. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo ujenge nyumba, kuna plan. Haleluya. Kuna ramani, kuna 1 2 3 ndio ujenge nini? Nyumba. Mjenzi anapojenga nyumba ako na tools. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu pale inaitwa nini? Pima maji. Haleluya. Nyumba bila pima maji hiyo si nyumba, itaenda kombo. Bwana Yesu asifiwe. Pima maji inanyoosha. Kama jiwe limetoka nje na punguzo inakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anafananisha na pima maji katika nyumba, katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unaona nyumba isiyo na mwanamke si nyumba. Mtumishi wa kubobea sana kama hana mwanamke, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ana sehemu yake na mwanamume ana sehemu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda mwanamke. Najisifia hata mimi kuwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanamke aliye na hekima. Mwanamke mpumbavu ni yule mwanamke anayesikia habari huko alafu anaziweka kwa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ameambia nimeona mwanangu mtaa wakati kule ako na msichana. Yeye anakuja anasema mwanangu amepatikana na msichana. Asijue kwamba yule mwanamke alikuwa na plan gani kwa akili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu. Mimi hata ni juzi tu kulikuja mwanamke akaniambia tena saa 12 mwanzo alipokuja mara kwanza alinikosa, akampata mtoto wangu akamuita, fulani, mamako yuko hapa. Nilikuwa nasikia jana anaenda sijui walipanda gari usiku sijui anaenda wapi. Mtoto wangu ashughulikaji, akaingia ndani. Sasa mimi kesho yake mimi napanda pikipiki nikimbie huko kazi.
Kumbatia, wakapanda gari wakaenda. Nikamuuliza, ulimuona? Sikiza tu majibu niliyompa. Ulimuona? Akaniambia, nilimuona. Alafu walipopanda pikipiki, walikwambia wanaenda wapi? Si wapanda gari, wanaenda wapi? Alikwambia anaenda town. Akasema, akajiumauma, akapanda pikipiki, twende. Hii ni ruhusa hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namjua mume wangu alivyo. Hata ukaniambia unajichokesha bure, juu haitaniingia. Bwana Yesu asifiwe. Haitaniingia hata robo. Hata ukisema you are wasting your time for nothing. Bwana Yesu asifiwe. Haitaniingia. Mimi sijamweka hapo. Haleluya. Yule mwanamke alibaki hivyo mpaka leo akiniona hata huwa salamu ni zile za kubahatisha, anisalimia basi nisalimie. Juu yeye huwa yuko stage hapo. Ndio anafanya kazi hapo. Sasa ni kama nilikuwa nataka nimwambie, oh, sasa ukimwona tena njoo niambie. Lakini kwangu alipata stop. Kwangu alipata stop. Mimi nilimstopisha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna vile atanifuata tena aniambie upuuzi kama huo. Maana mimi kwangu unaona ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Umemweka wapi mke wako? Umemweka wapi mume wako? Bwana Yesu asifiwe. Umemweka wapi? Haleluya. Wewe yule kwamba maneno kule nje na kuelekea na kueleza kwa nyumba, ama ukiambia maneno unachunguza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unaona wamama wengi leo wako masingle parent kwa sababu maneno ya kusikia. Labda kama maneno sio ukweli, lakini anayashika. Unayashika anayekwambia unajua plani yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Juu mtu kitambo kuambia kitu ana malengo fulani. Utaniambia mambo ya mume wangu au utaniambia mambo ya mke wangu, halafu what next? Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiniambia itanifaa nini, isipokuwa itaniumiza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Itaniachia majeraha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itaniachia nini? Na makovu bure. Alafu sasa mwisho wa kwisha mimi nimetoka na watoto wangu, tena wewe ndio wa kwanza kusema, sio alimwacha bwana. Sio na hawezi maisha, haizi ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kisa ni nani? Yes. Lakini ningekuwa na hekima, ningetoka kweli? Haya, tafuta hekima leo. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta hekima kwa nyumba yako. Tafuta hekima kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si vyema ati mimi naosha choo kanisani, alafu kuna katabia kingine huwa kananiudhi. Haleluya.
Amina.
Mimi naosha choo kanisani kwa kweli, naosha, nimejitoa na moyo wangu. Huyu mwingine haoshi choo, hapo mwingine hakuna kitu anafanya. Alafu sasa hivi una kazi ya kufanya kuna kuja kuosha choo. Wewe kazi yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako ni nini? Mimi naosha kwa sababu namtumikia nani? Mimi sihitaji kulipwa na pasta. Mimi namtumikia Mungu. Na wewe unayekuja kuniambia kwamba ati huna kazi ya kufanya. Wewe ndio huna kazi. Kakae kwako. Mimi nina kazi ndio maana nimekuja. Haleluya. Mimi nina kazi ndio maana najitambua mimi ni nani katika nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Tuache tena, tuache haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haitatufaa kitu. Umeishi miaka yote hapa kanisani, unaenda kwa ziwa la moto. Ai. Haleluya.
Amina.
Jitume. Fanya kazi kwa moyo wako. Kama ni kazi ya kanisa umeitwa, fanya hivi. Fanya. Tena usilalamike, fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeambiwa kuna nini kanisani na kuhusu wewe? Fanya. Haleluya. Una pesa, toa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Watu wanaenda ushirika sijui ni wapi. Mimi siendi. Si ndio? Kwa sababu zangu mwenyewe siendi. Lakini mimi na tikiti. Si nikupe uende. Haleluya.
Amina.
Injili ya Bwana isonge Mbele.
mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumejiua na ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba mimi nikimpa mama Beni hiyo pesa, kwani hawezi tafuta zake? Acha nikwambie. Mungu ni wakati na majira. Haleluya. Leo hana, mimi ninayo. Kesho nazo, mimi sina. Haleluya. Mungu ndio ana hizo vipimo. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Haleluya. Fanya kazi kwa roho yako. Fanya kutoka moyo. Haleluya. Ni kwa nyumba yako fanya. Bwana Yesu asifiwe. Fanya. Kuna wanawake wengi sana kwa Biblia. Mimi nimeona mpaka Debora. Hata nilikuwa sijui kama Debora yuko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe alikuwa nabii mkubwa sana. Alitumiwa na Mungu viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanawake wenye hekima wako wengi sana kwa Biblia. Sisi wamama ndio hatusomi Biblia. Si ni kweli? Hatusomi.
Tuingie deep basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusome maandiko. Sisi ndio nguzo. Kanisa likiwa na wamama wanaojielewa, wanaojitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mtu asimame kwa zamu yake. Unaona vikundi vya waombezi, wamama wapo. Vikundi vya waimbaji, wamama wapo. Vikundi sijui vya nini, wamama wapo. Kwa sababu gani? Mwanamke ni mwepesi. Haleluya.
Amina.
Lakini kuna kale ka shetani kale kamdudu kale kanaingia kanawaingiza nyongo hapo hapo ndani. Kikundi kina sambaratika.
Kinasambaratika.
Haleluya.
Amina.
Walikuwa waombezi wazuri, wako wapi? Walikuwa waimbaji wazuri, wako wapi?
Sambaratika.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimeona waombezi wazuri kukaingia tu chuchuchu, kikundi kasambaratika, na walikuwa waombezi wazuri. Haleluya.
Amina.
Yaani nguvu za Mungu walikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wao hawakuwa ile kumtambua shetani ni nani. Tena kikundi kile kile kulitokezea mama mmoja tu pale pale. Akasema unajua, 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 unajua. Wale watu wakayashika, wakasema nani? Wakayafananisha, wakayalinganisha, ikaingia kikundi.
Kaingiliana. Kisha.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wamama.
Amina.
Haleluya. Wamama. Mama mwenye hekima, mama mwenye busara, fundi mjenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikasema mwanamke, kujenga kuna ramani, kujenga kuna plan, kuna tools za fundi. Nafikiri hapo kuna mafundi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Fundi hawezi kuwa anatembea na kuna kakitu watu si kazuri hivyo. Haleluya. Unaona akipita. Ka toolbox, kama ka toolbox. Huwa si kazuri zuri hivyo. Si tunaweza katamani, lakini fungua pale ndani. Pale ndani ndio kuna thamani yake pale ndani. Hutakosa hata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe na muonekano wa nje, wa ndani pia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hutakosa nyundo, hutakosa nini, hutakosa hiyo pima maji, hutakosa hizi zinaitwa spirit level sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni fundi mjenzi. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Fundi mjenzi. Ukisoma Tito 2:3 mpaka 5.
Tito mlango wa 2 mstari wa 3. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Mstari wa 4. Ili wawatie wanawake vijana akili.
Hapo hapo. Ili wawatie wanawake vijana akili. Bwana Yesu asifiwe. Na hii akili utajua vipi akili kama hutaji kujua akili? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila mtu ana roho yake. Mimi napenda kufundishika, huyu hapendi kufundishika. Mimi napenda kuambiwa, huyu hapendi kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kukemewa nirekebishe, huyu akikemewa anaacha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ana level zake. Hata imani ziko, kuna imani ya chini, kati na juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa pia kuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa mama wafundishe vijana mafundisho mema. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wengi leo hii wamebaki kujihurumia tu mlangoni. Haleluya. Wanaomboleza kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mimi sina pesa. Mimi siwezi enda. Mimi siwezi fanya. Wale walioweza walifanya nini na wewe ushindi una nini? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wamama ndio tumejiweka hicho kiwango. Na mahali umejiweka Mungu anakuacha hapo. Si umejiweka hivyo. Sasa napandisha ndio kupanda. Haleluya. Mungu anapandisha anayetaka kupanda. Wewe kama bado uko hapo hapo, utabaki hapo. Haleluya. Mwambie Mungu mimi nataka kupanda, niinue, nipandishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mwanangu ameenda kazini amekosa kibarua, akirudi mnalala na njaa. Na mama yuko pale. Haleluya. Mwanamke kazi yako nini? Aliyekwambia kazi yako ni kuzaa tu nani? Aliyekwambia Nitaongea nini? Si mimi ndio niko, nitajitetea vipi? Hata mtoto anashindwa tu kuambia mama huwezi toka. Siku hizi kuna sabuni za kukoroga za maji za kunywa. Si utoe tu hapo mlangoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwanamke, mwanamke, jitume. Wacha kulala, usijifunike blanketi. Haleluya. Usijifunike wakati sio. Sasa hii kuna sijui niseme ni Ukambani. Tunaambia tunafunga kanisa la Bombolulu, tunafanya nini? Tunaenda. Sasa wamama ndio wazuri huko mbele, si ndio? Nasema tu mfano. Wamama. Sasa wazee wamepiga piga wamepanga. Sasa yule mchungaji atasimamia mama wangapi? Tufike hiyo crusade. Na lazima tuende, tutafanyaje? Haleluya.
Amina.
Mwanamke jipe shughuli. Tusilale tu, tusilale. Mimi nampenda Mama Rebeka. Mama Rebeka si hata si rika langu. Haleluya. Mama Rebeka si kama mama. Mama Rebeka ana kazi anafanya makuna. Mama Felista. Sasa sisi ni akina nani? Wanawake wazee wawatie wanawake vijana nini? Akili. Tumsifu Yesu. Kama Mama Rebeka anaweza, mimi Mama Rebeka nani sifanye? Haleluya. Hebu mama tujiangalie sana.
Amina.
Na tunaishi kulalamika kila siku, mimi utabaki hapo hapo, mimi utabaki hapo. Haleluya.
Amina.
Hakuna mahali utaenda. Saa hii kila kitu iko juu. Wewe umekaa tu, ataletea. Utaletewa. Utaletewa mpaka maumivu. Utabaki na maumivu hapo hapo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Utauguza maumivu tena sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna kutegemea mwanamume sahihi. Ni mshahara wa pesa ngapi unaopata? Hata wewe ukae ujifunike. Hata matajiri wenyewe wana magari wanapeleka, unapata mama ametoka, baba ametoka, msichana wa kazi ndio ameachwa kwa nyumba. Kweli ama uongo? Sasa wewe ni nani? Hata mwenyewe una nyumba, kwanza unaishi nyumba kupanga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unalala. Hiyo nyumba ni yako kweli? Italipwa lini? Hey, hey. Hello.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke jitume, na sijasema uache Yesu. Yesu yuko tena sana, tena amejaa. Tena vile ukitembea hivi, Baba nitangulie, napoenda Baba ukanitangulie. Na nikirudi nisirudi bure. Huyo Yesu atakuacha kweli? Mimi nimetoka, nimewaacha hao walinde, lakini mimi na ukirudi na pakiti ya kilo 2 jioni. Ukirudi kuna kanyama. Haleluya.
Amina.
Lakini inafika mahali mwanamke amepika nyama, bwana anamuuliza hii nyama umetoa wapi? Hajitumi. Si anaulizwa. Alafu wewe ukiuliza, lazima aulize imetoka wapi? Ni right yake aulize imetoka juu nini?
Naam. Haujitumi.
Haleluya.
Amina.
Lakini anayejituma hata akapata kuku mzima kwa anamgoja kwa meza. Anambia nipe maji, nipe maji. Si anajua mke wangu anajituma. Haina maswali, nipe maji nioshe mikono. I want to eat. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes.
Amina.
Yes. Haleluya.
Amina.
Nimesema leo naongea na moyo wa nani?
Wa mama.
Wa mwanamke. Tena huyo mwanamume anayeosha mikono kwa hiyo kuku umeleta wewe, hata anasema imebaki nyingine, mpe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo hana tashwishi, maana anajua mke wangu anafanya nini? Yes.
Anajituma.
Lakini sasa wewe unaketi hapa alafu umeleta nyama. Imetoka wapi? Isije kwa ndio na mwanamume mwingine. Haulizi kwa ubaya, na tena akikuuliza jibu.
Ndio.
Usinune.
Ndio.
Jibu.
Amina.
Mwanamke aliye na hekima, mwanamke mjenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh, Yesu ni mtamu jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Mwanamke ametoka ameenda kazi. Haleluya.
Amina.
Huyu mwanamke si anapata pesa. Alafu mtoto anatembea huku nyuma, nguo ya mtoto ina macho mbili. Huyu mwanamke kweli anajitambua. Haleluya. Mwanamke ameenda kazi, mtoto anatembea peku peku, hana champali, hana chochote. Huyu Kweli. Mwanamke anayejitambua ana pesa za kwake yeye. Nasema pesa za mwanamke zinasimamia nini? Familia yake. Kumekuja wageni mchana, karibu hayuko. Si mimi ndo nimepatikana kwa nyumba. Nitawafanya nini hawa? Nitawakula. Eh? Mimi nina akiba yangu. Kanunue soda. Kama hata pesa itoshi ya nyama, nunua maharagwe tubadili. Yes. Na hiyo chakula tumefunga Maribu hataonekana hapo. Lakini wamekuja, mimi niko tu na ngoja. Maribu, unajua kumekuja wageni. Alafu hao watu waliokuja kutoka na neno gani pale? Ameoa mwanamke mvivu. Mwanamke hawezi lolote. Kila kitu anataka tu mume wake. Sisi ndio tumejenga hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumejenga hapo. Shughulika mwanamke. Kumekuja wageni. Ziba aibu ya mmeo. Ziba. Ziba ile aibu.
Ndio.
Hakuna sukari. Wacha tupike lunch. Si hakuna pesa ya sukari na hakuna pesa ya soda. Hakuna pesa ya nyama. Na nunua siku ya 20, siku hizi mayai 20, mayai ya 100. Hao watu watakula hao. Si watakula na waende zao.
Watakula.
Na hawatajua kama kuna nini?
Hakuna
Na hawatamuona Maribu hapo. Wataona nini? Bibi yao ni mzuri.
nzuri.
Ndugu yao ameoa mwanamke mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwanamke, mimi nazungumza na mwanamke leo. Mwanamke, eh?
Mm.
Mwanamke. Nikasema mwanamke ni kiungo kwa chakula. Kama vile nini? Chumvi. Lakini pia chumvi ukiweka nyingi itakuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke jitume. Angalia familia mwanamke mwenye ana hekima. Watoto wake wanapendeza. Haleluya. Mume wake anapendeza.
Amina.
Mithali 31 natuambia kuna kitu hapo kwa Mithali 31. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watakuita heri. Haleluya.
Amina.
Watakuita heri. Mwanamke ni merikebu ya biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa umeshinda kwa mlango, umbea umbea tu. Eh? Umbea tu kuanzia mpaka jioni. Jana hata mimi sikuletewa mboga. Unajua bwanangu akui. Sasa huyu si upime mambo mwanzo. Ndio maana tunaomba maombi mengine hatujibiwi. Kwa sababu gani? Tumepatia nafasi wanadamu. Hatujampa Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumepatia wanadamu nafasi kubwa. Mimi na jambo nakimbia kwa Magina, Magina ananipa yake. Si mimi narudi. Mungu nimemwambia nini? Hakuna. So itafika pale nafunga bure kwanza hata naumia na njaa. Juu mimi kitu cha kwanza nilimwambia nani? Mungu. Mungu natafuta mwelekeo kwako. Unangoja Mungu. Lakini umekimbizana majirani karibu 20. Huyu Mungu atachukua nafasi kweli? Mwanzo anakuangalia. Ukizunguka, ukimalizana na wale. Ndio Mungu sasa anasema mikono yangu imekunjwa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wa mama. Haleluya.
Amina.
Tujitume. Tufanye kazi. Na si kwamba tumsahau Mungu. Haleluya.
Amina.
Neno linasema wataendaje wasipopelekwa? Wataendaje? Mambo mengine yanahitaji pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yanahitaji nini?
Pesa.
Kuna semina Bombolulu kuna kuja karibu makanisa 10. Nani mstari wa mbele? Hao hao hilo kanisa. Hao wengine watabaka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hilo kanisa ndio watafanya nini? Na sasa sote tunaketi. Tutatoa wapi? Sasa tutamuumiza Pastor Ongoro bure, lakini watu wa tena kanisa limejaa. Na sasa ni mchungaji Ongoro amebeba majukumu tu. Ame majukumu kwa takana mpaka chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama.
Amina.
Mpaka nini?
Chumvi.
Tena mwanzo Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mahali nilikuwa naenda kitambo. Kukiwa ni siku ya mchango wa mama watu hawaji. Hawana. Si kupenda kwao lakini hawa.
Hawana.
Sasa ndio hiyo imefikia sasa tujifanye nini? Tujitume.
Tume.
Bwana Yesu asifiwe. Wataendaje wasipopelekwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba unaambiwa mimi nilikuja kutumika, sikuja kutumikiwa, si ndio?
Ndio.
Sasa utatumikaje wewe? Utatumikaje? Watu wanaenda Malindi, utaendaje? Haleluya.
Amina.
Tunampata mwanamke anaitwa Abigail. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Abigail alikuwa mwanamke mrembo Sura. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini alikuwa muovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa mrembo, alikuwa yaani mnyenyekevu, mwenye busara. Hilo neno ukilisoma hata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mwanamke alimtoa bwanake Nabali kwa mikono ya nani? Ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanamke anayejitambua.
Amina.
Nani anayeweza kufanya hivyo leo? Nani? Mume wako anaenda kunyongwa huyu. Anaenda kufanya nini? Kuuliwa. Wewe mwanamke ndio kwako tu. Sasa atauliwa. Si ungejiweka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nabali, Abigail alijitambua yeye ni nani. Abigail alikuwa mwanamke mwenye busara. Haleluya.
Amen.
Mwanamke mnyenyekevu, mwenye hekima ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ukisoma Samueli wa kwanza 25.
Ni Samueli wa kwanza mlango wa 25 mstari wa kwanza. Akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka, akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Mstari wa pili. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Mstari wa tatu. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu.
Hebu soma 10.
Mstari wa 10. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka, kila mtu bwana wake. 11. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu, wakatoa manyoya ya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? 12. Basi vijana wake Daudi wakageuka, wakaenda zao, wakarudi, nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote.
Amina.
13.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Abigail na mume wake. Huyu mume alikuwa mwanamume katili sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini Abigail alikuwa na hekima ya hali ya juu. Tumsifu Yesu. Alikuwa na hekima, mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Nabal alipomtukana Daudi, Abigail aliamua akafungasha mikate, alibeba lifurushi, anaenda wapi? Kwa Daudi. Haleluya.
Amina.
Ndipo hapo Abigail alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini. Hiyo ni Samuel wa kwanza 25:23. Akamwangukia, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Haleluya. Yaani uovu wa mtu uwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke anayejitambua huyu. Haleluya.
Amina.
Amina.
Akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi.
Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa alivyo yeye jina lake ndilo Nabali. Haleluya.
Amina.
Mwanamke mwenye hekima huyu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke aliye na hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Abigail alijitambua yeye ni nani. Ndio maana alimtoa mikononi mwa Daudi. Na Nabali alikuwa mtu hakuona ule ukatili wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa naweza sema hapa kulikuwa na upendo hapo. Si ndio? Maana upendo hauoni mabaya. Haleluya. Upendo hauoni. Sasa hapa huyu Abigail alimpenda Nabali. Ndio maana alimtoa mikononi mwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukisoma Wafalme wa Pili 4 kuanzia 8, tunampata mwanamke pale Mshunami. Haleluya.
Amina.
Mwanamke Mshunami anamwambia Elisha, ngoja nasome kidogo kidogo. Mmoja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile kuingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Bwana Yesu asifiwe. Sio huyu ni mwanamke mwenye cheo. Huyu ni mama na pesa zake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye aliyemwambia mume wake, tumjengee huyu anayepita hapa ni mtakatifu. Tumjengee chumba kidogo, tumwekee nini? Taa, meza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nani?
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nasema mwanamke amebeba kila kitu. Haleluya. Mwanamke amebeba kila kitu. Hata kama unamdharau uliye naye pole, bado hujajua thamani ya huyo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Laiti ungekuwa unajua thamani ya huyo mkeo, ungekuwa unajua umebeba nini ama amebeba nini, ungemdharau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umemweka mahali penye hakuna, umemweka mahali hakuna nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu. Mwanamke mwenye, kama huna to apply, ina apply hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutafanya nini? Amen.